Na unaweza ukafanikiwa. Sema kuna sisi Wabongo lazima tuna kasumba moja kwamba unataka kutengeneza kitu au unataka kuanzisha kitu lakini unaogopa kutoa gharama ya kile kitu. Kweli una hamu ya kujua kile kitu au una hamu ya kufahamu kila kitu, lakini unashindwa kulipia kile kitu ili ukifahamu. Hilo nalo linaturudisha nyuma sana sisi wa Tanzania. Ni siku nyingine njema tumekutana Rabaone TV, na kama ndo kwanza umejiunga nasi au ndo kwanza kuniona hapa Rabaone, mimi naitwa Kijana Nasto wa Rabaone. Unaweza uka subscribe chini hapo ukawasha alarm pale mbele ukawa unapewa kinachopatikana hapa Rabaone TV. So na leo tunakuja kuongelea biashara ya vipodozi, na biashara hii tutaiongelea hatutoingia kiundani sana, lakini tutaongelea kwa juu juu kidogo uielewe biashara hii ya vipodozi. Nianze kwamba biashara hii ni kubwa. Biashara hii ni kubwa na ni pana sana. Ukisema kwamba useme biashara ya vipodozi, ni biashara ambayo ni kubwa na pana sana. Kwa sababu gani? Humu kwenye vipodozi kuna mambo mengi sana yapo ndani na mengi yameingia humu ndani. Kuna mambo ya saluni yapo humu kwenye vipodozi, mambo ya watu ya urembo yapo humu kwenye vipodozi, na mambo mengi mengi tu yapo humu kwenye mambo ya vipodozi. Na kipodozi sio kwamba ni mafuta tu ya cream au lotion, hapana. Kipodozi hata nywele, kusuka nywele, vyote vipo kwenye mambo ya vipodozi na urembo. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na uwanja huu wa vipodozi au wa urembo ni mpana sana. So na hii biashara sio kwamba inaisha leo au inaanza leo tu na ikate moja kwa moja, hapana. Hii biashara ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwepo. Unajua ni labda nikupe mfano kidogo. Watu wa zamani wao walikuwa wanajipodoa kama vile wanaokopa kujipodoa, sawa? Walikuwa wanajipodoa kwa wastani, sawa. Watu wa sasa hivi wanajipodoa. Watu wa sasa hivi wanajipodoa, sawa, lakini watu wanaokuja watajipodoa zaidi, yaani watapodoka na kupodoka. Kwa hiyo ni biashara ambayo ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwepo. So huu ndio muda sasa mwafaka wewe kuanzisha kiwanda cha uzalishaji wa vipodozi au kuanzisha shughuli za urembo na vipodozi. Kwenye vipodozi unaweza ukaanza kuwa labda ukaanza mambo ya ususi, ukaanza mambo ya makeup artist, ukaanza mambo ya nini ya kutoa labda kufundisha kuhusiana na ngozi, utofauti wa ngozi, watu wajue ngozi zikoje. Unaweza ukamiliki kabisa kiwanda cha kuzalisha bidhaa aidha sabuni za urembo, aidha cream, aidha lotion, aidha lipstick, aidha sijui nini. Yaani ni mambo mengi sana yanaweza ukazalisha au unaweza ukajiingiza kwenye haya mambo ya nini ya vipodozi. Leo hii watu wanasumbuka sana na chunusi. Sawa, chunusi, harara, sijui nini. Unaweza ukaingia ndani ukaanza kuzalisha sabuni za kuondoa chunusi, ukaanza kuzalisha mafuta ya lotion na cream ya kuondoa harara na mambo mengine mengi mengi yakaenda mule. Ama unaweza ukajiingiza kwenye urembo na vipodozi kwa sababu ya nini? Ya nywele. Sawa? Wewe kazi yako tu ni nywele, dawa za nywele, nywele zinakatikaje, nywele zinakueje. Kwa hiyo hii yote ni fursa kwako wewe ambayo upo hapo na kila siku unauliza nifanye nini, kila siku nianzishe nini, kila nini kitu kipi kitanilipa. Kwa hiyo naweza nikwambia ingia moja kwa moja kwenye mambo ya vipodozi au mambo ya utengenezaji, mambo ya urembo, sorry. Ingia moja kwa moja huko. Na tunaweza tukaendeshaje mambo haya na mtu ukafanikiwa zaidi? Kwanza ninaweza nikaongelea kwa hatua mbili. Ya kwanza kabisa, ili upate kuwa mkubwa kwenye haya masuala ya vipodozi, lazima kwanza uwe na uelewa wa kuzalisha baadhi ya vipodozi au kitu ambacho unataka kukifanya. Ndio nimeshaongea kwamba unaweza ukawa msusi, unaweza ukawa labda mtengeneza mtu wa kuseti watu makeup zile namaanisha, unaweza ukawa labda mtaalamu wa ngozi, unaweza ukawa mzalishaji kabisa, unamiliki kiwanda cha kuzalisha bidhaa hizi hapa. Hilo ni jambo la kwanza na kubwa zaidi. Lazima uwe na uelewa wa kutosha wa kufanya kitu chochote kile kwenye urembo.
au kuwavalisha watu, mambo ya urembo na nini, mambo ya urembo na vipodozi, kumvalisha mtu, mambo ya umodozi, unajua yote hayo yapo kwenye mambo ya urembo na vipodozi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, na jambo lingine ni kwamba jinsi ambavyo unaweza ukawini kwenye biashara hii hapa. Ni kuambie kwamba ili upate kuwini kwenye biashara hii hapo ni kwamba kwanza, kwa kuwa unamiliki brand, utakuwa unamiliki brand zako za vipodozi, aiza lotion, aiza nini au lipstick, ni kwamba unatakiwa uwe na kisehemu chako, sawa? Uwe na kisehemu chako ambacho utakuwa unauza bidhaa zako na bidhaa za watu wengine. Sawa, unauza bidhaa zako na bidhaa za watu wengine, lakini uhakikishe tu kwamba kwenye bidhaa unazoziuza za watu wengine na za kwako pia, za kwako ziwe zimedominate, nikimaanisha kwamba za kwako ziwe nyingi zaidi au ziwe kwa asilimia kubwa kidogo kuliko zile zingine za wengine. Lakini kwa kuwa zote ni za urembo, ni vyema ukawa nazo zote. Kwa sababu gani? Mtu anaweza asiamini nini? Asiamini bidhaa yako uliyoitengeneza, sawa, asiamini product yako kabisa, lakini huwa ana nini? Anatumiaga product fulani, ameshaiona kwenye duka lako ama kwenye kisehemu chako au kwenye matangazo yako kwamba zile bidhaa zipo na zenyewe, atachukua pale pale, hawezi kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tayari hapo utakuwa umeshawini kwenye hii biashara. Na biashara hii nimalizie au niongelee swala lingine ni kwamba biashara hii wateja wapo. Wateja wapo, aidha wanaume, aidha wanawake, aidha mabinti, aidha mamama au rika zozote zile zinafanya hizi kazi za labda watoto tu ndio hawafanyi kwa maana hawana uwezo wa kunini wa kununua, lakini wanaweza wakanunuliwa na wazazi wao na wakafanya nini, wakaanza na wenyewe kupodoka. Kwa hiyo ningekusihi kwamba kama unahitaji mambo ya urembo au mambo ya vipodozi basi fanya. Na nimeona nije niongee hivi kwa sababu hili ni swali. Kuna mshikaji wangu mimi ameniuliza kwamba anataka aanze kufanya biashara lakini anashindwa aanze biashara gani. Anaona akienda kwenye chakula sio mzoefu, anaona akija kwenye mambo sijui ya nini sio mzoefu. Sasa akaamua atafute, anataka afanye kibiashara ambacho atakuwa anatulia na anapata muda mwingine wa kufanya kazi zake zingine. Basi nikawa nimemshauri kwamba ingia kwenye mambo ya vipodozi na urembo. Kwa huku unaweza ukapata nini ajira zaidi na zaidi, kwa maana ni kitu ambacho kinafanyika na kipo muda wote. Watu wanajipodoa, mtu hawezi kutoka ndani eti kwamba sijui naenda kwenye sherehe nikose kwanza kupodoka. Lazima nipodoke kwanza ndo niingie kwenye mambo ya sherehe. Kwa hiyo hii ni biashara nyingine kubwa sana na pana zaidi. Nimesema kwamba sitoiongelea kiundani sana, maana yani ni mambo mengi tu yanafanyika huku na ipo kwenye engo tofauti tofauti. Leo hii labda nikupe mfano, leo kuna watu wanasumbuka na vibarango vile, sawa? Ya vibarango vile. Lakini unaweza ukatengeneza yani hata usitengeneza hata cream au lotion. Tengeneza tu mafuta ya mgando ambayo yana uwezo wa kuua vibarango au wa kumaliza vibarango. Tengeneza tu mafuta ya mgando ambayo yanaweza kaua vibarango. Tayari umeshapata mwanya wa kuingia kwenye masuala ya vipodozi na urembo. Kwa hiyo unaweza ukauza na ukapata soko. Kuna watu sasa hivi wanasumbuka na nini? Wanasumbuka na zile wanasumbuka na mba zile za mwilini zile zinatoaga toaga vima nani humu sijui wapi usoni nini ya vile pale. Kwa hiyo tengeneza cream yako, tengeneza lotion yako au tengeneza mafuta ya mgando ambayo yatakuwa na uwezo wa kuangamiza vile vitu. Tayari umeshapata mwanya na tayari umeshaingia kwenye soko tayari. Kwa hiyo kwenye urembo kuna mambo mengi sana na mazuri sana ya wewe kufanya na ukafanikisha zaidi. Hasa watu wenye chunusi, tengeneza tu sabuni zako za asili. Sawa, unaweza kutengeneza sabuni zako za asili kabisa. Na kila siku tunatengeneza sabuni za asili. Kama hujawahi kukutana nazo, basi utafuatilia video zetu tofauti tofauti. Tumetengeneza tu sabuni za asili, za mchele, sabuni za ukwaju, za nini, na tutaendelea kutengeneza nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hiyo ni wewe tu kuangalia unajikita wapi, unajikita kwenye swala gani, aidha kwenye nywele, aidha kwenye ngozi au kwenye uzalishaji kabisa wa bidhaa hizi, na zitakulipa. Ningetaka nitoe mifano ya watu wakubwa wakubwa ambao wapo kwenye urembo sasa hivi na mafanikio yao tunayaona, lakini hamna muda. Nadhani wengi mnawafahamu na wengi mnawajua, wameanza kutengeneza biashara zao na wengine wanaendelea kutengeneza. Kwa hiyo wewe yani jaribu sana au jipange sana kutafuta ujuzi wa utengenezaji wa biashara hizi za urembo.
Nenda kwa watu tofauti tofauti, nenda kwenye masaluni mbalimbali, waulize, unaweza nikapateje utaalamu wa kitu fulani, labda wa ngozi au utaalamu wa kupamba maharusi au utaalamu sijui wa nywele kusuka au utaalamu sijui wa kuzalisha cream na mambo mengine mengi. Pia sisi wenyewe pia unaweza kutuandikia, tunaweza tukakufundisha tu vitu ambavyo unahitaji kujifunza wewe. Na unaweza ukafanikiwa. Sema kuna sisi wa Bongo lazima tuna kasumba moja kwamba unataka kutengeneza kitu au unataka kuanzisha kitu lakini unaogopa kutoa gharama ya kile kitu. Kweli una hamu ya kujua kile kitu au una hamu ya kufahamu kila kitu, lakini unashindwa kulipia kile kitu ili ukifahamu. Hilo nalo linaturudisha nyuma sana sisi wa Tanzania. Na ni sisi, sijui ni sisi wa Afrika, sijui ni sisi wa Tanzania. Kwa hiyo swala hilo na lenyewe pia linaturudisha nyuma sana. Hakikisha kwamba kama unataka kitu, sawa? Kama unataka kitu na unahitaji kufanya kitu, kilipie kile kitu. Usilale usingizi, sawa? Hakikisha ukilala, hakikisha kile kitu umeshakipata. Kwa hiyo mafunzo unaweza ukajifunza. Siku hizi platform za kujifunza zipo nyingi sana, online tu, yani mtandaoni tu, kwa njia ya mtandao, sawa? Zipo mitandao mingi, ipo YouTube, Google, unaweza ukaingia huko na ukajifunza mengi sana ya kuzalisha sabuni. Au hata sisi tunatoa mafunzo ya online, sawa? Unaweza ukawa huko nyumbani kwako huko, sijui uko wapi huko, kama kawaida online tu, taratibu, yani unajifunza taratibu taratibu taratibu, unajikuta umeelewa, unajikuta umepata kitu ambacho ungekilipia labda mamilioni au ungekisubiri baada ya miaka mitatu, lakini ndani ya masekunde au ndani ya lisali moja au ndani ya dakika 30 tayari umeshakipata kwa njia ya online. Kwa hiyo jaribuni sana kujifunza, hakikisheni nimepata utaalamu mzuri wa haya mambo ya biashara ya vipodozi, na ni biashara ambayo inalipa, ni biashara ambayo inaweza kukuongezea kipato, na ni biashara ambayo ukisema kwamba naenda kuifanya kwa moyo wote inaweza kukusogeza mbele. Si wenyewe biashara zetu, bidhaa zetu zipo na tunauza sasa hivi za mchele, za ukwaju, za lotion zetu na cream pia. Kwa hiyo tunajua pia nini kinaendelea huko kwenye biashara hizi za nini, za urembo au vipodozi. Mimi kijana Nasro nikualike tu, kama ni mara ya kwanza basi usikose kusubscribe. Pia unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, na tuendelee kuungana hapa RABAONE TV. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.